Mi naitwa Jaymoe, More Techniques More Flavor. Karibu sana kwenye top 20 za kwanza kabisa za CMEA. Top 20 kubwa sana Tanzania ambazo zinakubalika sana. Na leo kwenye kipindi hiki, kwenye top 20 zetu hizi za kwanza za CMEA, tuko na msanii anaitwa Barakah Da Prince na tutaongea naye mawili matatu kuhusu CMEA na hizo top 20 zenyewe na nyimbo ambazo kaingia nazo kama Siwezi, kama Siachani Naye, umeelewa? Kwa hiyo tutaongea naye hao mawili matatu. Mambo vipi Baraka?
I say poa sana bro.
Uko fresh?
Yeah.
Karibu sana kwenye top 20 zetu za CMEA.
Nashukuru sana.
Baraka, kwanza hongera sana kwa kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hizo top 20 zaidi ya mara tatu, zaidi ya single tatu tofauti. Wewe unachukuliaje hizi top 20 za CMEA kwanza?
Kwanza nashukuru sana kwanza kwa kunipa hongera.
Yeah.
Yeah. CMEA ni mimi naichukulia hiyo kama kitu ambacho inanipa ripoti ya nyimbo yangu ambavyo inapata rotation katika TV na radio Tanzania. Kwa sababu yani ukifuatilia chart ya CMEA utajua kabisa nyimbo yangu inafanya vizuri au haifanyi vizuri. Kwa sababu ili nyimbo ifanye vizuri lazima ipigwe. Na ili uweze kupata, uwezi mtu ujue ukajua kwamba radio fulani wamepiga nyimbo yako, sehemu fulani hawajapiga nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo CMEA inakupa ripoti kabisa kamili ya kwamba nyimbo yangu inaenda vizuri na inakupa ripoti nzuri ya nyimbo yako ambayo ina rotate.
Na unaamini ripoti hiyo vizuri tu?
Naiamini kabisa kwa sababu ni ripoti ambayo ipo kisayansi.
Yeah, kweli.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye hizo top 20, tuzijue top 20 za wiki hii zilikuwa nyimbo gani na nyimbo gani imeingia, nyimbo gani ilikuwa ya kwanza, imekuwa ya pili, nyimbo gani imebaki kwenye nafasi yake na vitu kama hivyo.
Nipo tayari kabisa kwenda kukusomea top 20 za CMEA za wiki hii, nyimbo bora za CMEA ambazo zimeingia kwenye hii chart. Taanza na namba 20 kupanda juu. Namba 20 naona kuna Vanessa Mdee. Vanessa Jaymoe yeye ni miongoni mwa madada ambao wanafanya poa, na mimi tangu CMEA imekuja mtu ambaye namuona mara kwa mara yupo, yani hatoki huko. Hata kama hajawahi kutoka, yani kupotea, yumo.
Hajawahi kutoka. Ndio.
Kwa hiyo pongezi kwa Vanessa. Kuna Jinako namba 19 OG.
Naona kitu
Yeah. Namba 19 Jinako OG. Kuna Maua Sama pia ni miongoni mwa binti ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Na nahisi hii ndio nyimbo ya kwanza pia ya Maua kuingia kwenye CMEA. Kwa mimi ambaye ni mfuatiliaji, Mahaba ni uwe, Mahaba ya Maua Sama. 18. 19, no, 17, 17 Justin Bieber, Love Yourself.
17.
16 ni John Makini, Don't Bother featuring AKA. Pia John Makini pia yule nafurahi pia kumuona humu kwa muda mrefu kwa sababu ni brother, ni rapper ujue. Na ujue rapper kushindana na waimbaji, ujue waimbaji wanapata rotation kubwa kuliko rappers. Kwa hiyo pia yuko vizuri brother. Kuna pia 15 Christian Bella, Nani Kama Mama.
Nani Kama Mama namba 15 featuring Ommy Dimpoz.
Yeah, 15 Ommy Dimpoz, yeah.
Hapo hapo. Unahisi kwa nini? Manake Nani Kama Mama inaonekana wiki iliyopita moja kabla ya hapo haikuwepo kwenye top 20. Unahisi kitu gani kimesaidia mpaka iwepo alafu sio nafasi ya 20, ipo alafu nafasi ya 15, karibia nusu ya hiyo chart?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi kwa uelewa wangu wa CMEA ni chombo ambacho kina monitor radio zote, afu inaleta na TV, ina maana inaleta feedback ya kweli kabisa nyimbo ambayo imepigwa sana.
Na TV. Na TV, yeah.
Na Ni Kama Mama mimi nahisi imeingia hapa kwa sababu wiki ambayo tumetoka ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na hii nyimbo inamzungumzia mwanamke, inamzungumzia mama.
Yeah, na
Kwa hiyo imepigwa sana wiki hii kwa sababu Ni nyimbo chache ambazo ujue
Ukisema hivyo maana yake hata ya Moto Bendi pia watakuwemo sasa.
hawezi kukosa nadhani.
Unanitisha. Unanitisha na hicho kisingizio cha ilikuwa wiki ya mama.
Yeah.
Na kama ulivyoongea kuhusu Joh Makini, hata mimi napenda sana kuwapa hongera weusi kwa sababu naona wako wawili hapo, kuna Joe, kuna G Nako.
Joe na Jinako, yeah.
Alafu kama ulivyozungumzia kwamba kuona watu wa hip hop, huo wimbo wa Don't Bother haujatoka tangu umetoka,
Tangu umeachiwa radio, yeah.
tangu umeingia kwenye hizo top 20.
Haujatoka.
Yeah, na umeshashika nafasi ya kwanza pia, ambao ni kitu kigumu.
Yeah.
Sidhani kama wasanii wa hip hop sana wamepata nafasi hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha kuwapa pongezi na pia kinaleta changamoto kwa wasanii wengine wa hip hop waone inawezekana vile vile.
Yeah. Yeah.
Tofauti na watu wanavyochukulia, bwana mbona tunaona wa kuimba imba pia. Ukiona wawili watatu wanatokea humo, Fidi kashatokea humo, Mwana FA kashatokea humo, G Nako kama hivyo, Joh Makini kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Inaleta uhalisia pia wa kuona kwamba ya ingaje kuna nyingi za kuimba watu wanapenda, lakini kuna chache pia kali.
Kuna rappers, yeah.
Kama ulivyoongea mwanzo kwamba ripoti ambao wanaleta wa jamaa wa CMA ni ripoti ambayo iko sahihi. Na ndio maana ni ngumu sana kusema wimbo fulani huu umependelewa au nafasi yake haikuwa sahihi na vitu kama hivyo.
Kabisa, yeah. Yeah. Yeah.
Tunaweza tukaendelea na nafasi ngapi ulishia? Sasa hivi 14.
15, sasa tunaenda 14. 14 ni Alikiba and Christian Bella na Garamia.
Eh?
Yeah, na Garamia, Alikiba na Christian Bella. Kuna Harmonize, Hayola, kuna Diamond.
Namba.
No, kuna 13 Diamond Platnumz, Utanipenda. Pia na yeye waga yupo sana huko Diamond. Sijawahi kumuona akiwa ametoka. Pia hongera zake. Kuna Harmonize pia Aiyola. Kuna Aiyola namba 12, 12 ya.
Namba Ayola namba ngapi? 11. 12.
11 ni AY Zigo. Hii ishashika pia namba 1. Ile wiki imetoka tu. Nadhani ile wiki imetoka wiki kama ya pili. Ilishika namba 1. Zigo ilishika namba 1 wiki moja tu.
Na bado imeng'ang'ania, bado ipo kwenye top 20.
Na bado ipo. Kwa hiyo bado inafanya poa.
Vizuri sana. Sasa tumeingia kwenye top 10.
Yeah.
Tugee sasa top 10 nani kafunika?
Nahisi nitakuwa na ule ule mtiririko wa chini kupanda juu.
Okay.
Katika top 10 yangu hapa tulishia kwa hiyo ya 11, si ndio?
Ndio.
Tunaingia kwenye top 10. Na Vikenzo Kamatia. Yeah.
Kamatia chini.
Ni pia unapata rotation nzuri wimbo tangu umetoka. Sasa hivi na kama 1 month upo, bado upo pia unafanya vizuri. Kwa hiyo ni wiki ya 4 pia upo unafanya vizuri. Kamatia chini ya Navy Kenzo namba 10. Namba 9, wimbo kwanza siku nausikiliza tu mara ya kwanza. Wimbo ambao niliutabiri kwamba utakuja kufanya poa sana. Ni wimbo ambao ulinivutia, nilipenda, niliona utakuja kufanya poa na nikajua kabisa kwenye CMEA lazima nitakutana nao. Na bahati nzuri pia umo Yemi Alade na God ya Swahili version. Yeah, ni wimbo ambao ujue umeshangaza watu wengi pia. Huyu dada ulipigwa sana kwa sababu ya ujue Nigeria kaimba Kiswahili, afu kaimba Kiswahili fasaha kabisa. Kwa ulikuwa pia una deserve kuwepo humo.
Yeah.
Kuna afu kitu pia, kitu kingine ambacho naweza pia kuongelea CMEA, kwa mtu ambaye ujue haielewi, anaweza kajua kwamba inaingiza tu chati za nyimbo za Tanzania, lakini CMEA iko tofauti. Nyimbo yoyote ambayo inapigwa sana, na ndio maana hata kuna nyimbo pia za watu wa nje zinashika namba 1 ya
Yeah, nimeona hapo Justin Bieber, nimeona
kwao. Ndio maana kuna kina Yemi Alade kuna kina
yeah. Tumepita nyuma Justin Bieber, sijui mbele kama kuna mwingine.
Justin Bieber ya Yemi Alade namba 9, Alikiba King Kiba namba 8, Lupela
King Kiba namba 8 Lupela.
yeah, Lupela pia Justin Bieber tena kwa mara nyingine, sorry, namba 7. Justin Bieber anajitahidi sana, yupo. Sorry imekaa muda mrefu sana tangu inatoka, naona ipo tu.
Yamoto Band Mama. Yeah.
Nilihisi.
Nilihisi, yeah.
Yeah. Lakini vitu vizuri havina sababu ya kuvihisi vibaya.
Yeah.
Ukishahisi kitu fulani kitachukua ubingwa, ujue ni kwa sababu ya uzuri wake, sio vyovyote vinginevyo.
Yeah. Yeah. Yamoto Band Mama
Namba ngapi? 6.
namba 6. Kuna namba 5 Ruby Forever.
Okay.
Yeah. Alafu namba 4 ni AKA and Diamond Platnumz Make Me Sing. Pia ni nyimbo ambayo ilitoka tu ilishika pia namba 1 nakumbuka.
Yeah. Ilisubiriwa pia.
Yeah. Pia ilifanya poa na inafanya poa kwa sababu mpaka sasa hivi imeng'ang'ania namba 4.
Yeah.
Namba 4 unajua ni moja kati ya chati ambazo zipo juu.
Manake huko ndani ya top 5 hapo.
Top 5, yeah.
Wewe.
Kwa hiyo inaendelea kufanya poa. Naona yani ipo sawa kabisa. Kutokana pia hata na mtaani nyimbo pia zinafanya poa. Kwa sababu nyimbo ya AKA na Diamond inafanya poa sana mtaani. Kwa hiyo ina deserve kabisa kuwa namba 4 na kuwa kwenye top 5 za CMEA. Ndio maana nasema hii chart ipo kiscience kabisa, haidanganyi. Na namba 3 ni Rihanna.
Yeah.
Yeah. Rihanna Work featuring Drake, yeah.
Drake.
Namba 3. Pia namba 2.
Eti pia.
Namba 2 ni wimbo wangu ambao naupenda mimi naweza kusema.
Watu wote wanaupenda, sio wewe tu bwana.
Yeah. Naupenda sana pia ni wimbo ambao ulinishangaza. Wimbo kwanza Jaymoe unaweza kuzungumzia. Ni wimbo wangu ambao nimeutoa wiki ya kwanza tu ukawa namba 3 nakumbuka.
Ndio.
Wiki ya pili ukawa namba 2, wiki ya tatu ukashika namba 1, wiki ya 4 namba 1, wiki ya 5 ukarudi namba 2.
Ndio ile hongera niliyokuambia mwanzo.
Wiki
Kumbe umenielewa eh?
yeah, kwa hiyo unaendelea kufanya vizuri, bado upo umeng'ang'ania nafasi yake. 1 2 1 2. Siwezi, Barakah Da Prince.
Okay.
Yeah, na namba 1 yetu wiki hii ni Harmonize bado.
Wow.
Yeah, pia naona ni kwa wiki ya pili pia.
Umebaki kama jina lake unavyoitwa
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ndo top 20 yangu ya CMEA kwa wiki hii, kwa ripoti nzuri kabisa ya kisayansi.
ya wiki hii. Tumetoka kusikia top 20 za wiki hii za CMEA na tumeona bado umeng'ang'ania huko kwenye nafasi ya pili, ambayo natoa tena hongera nyingine kwa hilo.
Yeah. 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 Nashukuru sana.
Labda kwa muda huu mfupi unaweza ukanielezea mipango ya baadaye ikoje? Kuna project zaidi ya Siwezi inayofuata nyingine? Maana nimeona wasanii wengine wana nyimbo mbili kwa wakati mmoja.
Yeah, umo mimi pia unajua nishai kuingiza nyimbo karibia 3 kwa wakati mmoja.
Ndio nataka hiyo kitu tena labda.
Nilikuwa na Siwezi, ikawa pia kuna Siachana kuna Nivumilie. Ambao Siachana na Nivumilie ndio nyimbo ambazo zimetoka kama wiki 3 nyuma. Kwa hiyo
Kwa hiyo mpango baadaye uko vipi? Nini kinafuata? Nini tutegemee kutoka kwako? Washabiki wako wategemee kitu gani kutoka kwako? Album inakuja, tour inakuja.
yeah. Yeah.
Sababu nina uhakika mikoani kuna sehemu nyingine, ndio maana umeweza kufika kwenye nafasi hizi, ni kwa sababu una washabiki wako kibao.
Yeah. Yeah.
Unawaahidi kitu gani? Watakuona vipi hadi waje kusubiria show kubwa ya wasanii wengi? Connection yake wewe na mipango ijayo na washabiki wako na muziki iko vipi?
Kwanza kabisa mipango ipo mingi. Sasa mimi nahisi mpaka siku nitakapo stop, nitakapoamua kwamba na stop na nini? Na stop muziki.
Mipango ndio itakapoishi
Ndio mipango itakapoisha kukaa kwenye CMEA. Lakini sasa nataka niendelee kukaa, lazima nifanye kazi nzuri. Kuna album pia, album ya kwangu. Mimi na plan ya kutoa album katikati ya mwaka au mwaka huu au mwishoni, lakini mwaka huu lazima nitoe album na ipo tayari.
mwaka huu. Wow.
Kwa hiyo kuna mipango tu ambayo tunaiweka sawa mimi na management yangu, ila kwa mwaka huu lazima nitoe album.
Safi sana, kwa sababu utakuwa kati ya wasanii wachache sana wa sasa hivi kipindi hiki Ambacho wana hiyo thubutu ya kusema mi nataka kurelease album.
Yeah. Yeah.
Wengi unaona single na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tukizungumzia watu ambao walikuhamasisha, walikupa hamasa, walikuinspire na vitu kama hivyo, ambao walikutangulia kabla ya Barakah Da Prince, nini unahisi fulani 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 hawa wamesababisha mpaka mimi nikatengeneza brand yangu? Lazima kuna watu waliokutangulia ambao wanasema yule mtu alikuwa kioo changu yule. Kina nani, labda tukiweza kuwajua wawili watatu, sio mbaya.
Wengi sana brother, watu ambao wameni inspire.
Ndio maana nimetaka wawili watatu.
Kuna, lakini nitataja wachache kama ulivyodai, si ndio?
Sasa
Ujue Jaymoe mimi ni miongoni mwa mimi ujue nilikuwa rapper.
ndio.
Na nilikuwa na rap pia, lakini niliacha muziki wa kurap nimeingia kwenye muziki wa kuimba. Kwa hiyo wasanii ambao walianza kuni-inspire mimi ni wasanii wa kurap. Kuna FQ, kuna Jaymoe Technic, kuna kina Juma Nature na kina Afande.
Ndio. Kwa hiyo sio wa kuimba sana, au baada ya kundi lile la wakurap, kundi la kuimba walikuwa kina nani?
Wa kuimba sasa, kundi la kuimba kuna Bob Rudala, kuna Bizman. Yeah, kuna watu kama hao kina Bizman, kina Bob Rudala, kina Juma Kakere, ndio wasanii sana ambao nilikuwa nikiwafuatilia kipindi cha nyuma.
Okay.
Kina Feruz.
Na kwa wengine ambao hawajaingia kwenye chati ya CMEA na wale wengine ambao hawajui CMEA na vitu kama hivyo, wewe una ushauri wao, una ushauri gani juu yao? Nini kinatakiwa kifanye na nini ili waweze kuwa kama wewe, waweze kuwa kama mtu mwingine pia ambaye yupo kwenye top 20 kama hii?
Yupo kwenye CMEA. Kwanza ili uweze kuwa CMEA lazima uwe na kazi nzuri. Sio tu kila mtu atakuwepo. Kwa sababu ili uweze kuwa kwenye CMEA lazima nyimbo yako ipate rotation kubwa. Na rotation kubwa, nyimbo mbaya siku zote ni nyimbo ambayo haiwezi kudumu na haiwezi kupigwa sana kama nyimbo nzuri. Kwa hiyo lazima ufanye kazi nzuri ili uweze kuwapa hata munkari ya ma DJ kupiga sana nyimbo yako ili isome kwenye CMEA uweze kuingia pia kwenye chati yao.
Na video pia manake,
Na video kwenye ya ndio maana nasema DJ and TVJs. Ina maana kwenye TV na radio. Lazima uwe na video ambayo ina quality nzuri, lazima pia uwe na audio ambayo ni nzuri, ambayo inavutia hata kupigwa.
yeah.
Kwa hiyo hapa mwisho wa siku ili uweze kuingia kwenye mkumbo lazima uwe na kazi nzuri tu ambayo inaweza kukufanya ukaingia kwenye chat ile, kwa sababu sio chat tu ya kwamba kila mtu anaingia.
Sio ya kwa sababu ya radio, sio ya radio fulani.
Yeah, sio ya radio fulani, hii imemonta radio zote.
Sasa labda na kipi cha mwisho ambacho una uwezo wa kuongea, cha mwisho tu cha kumalizia, sio mbaya, unaweza ukawa lolote
Yeah. Kwanza kabisa napongeza sana CMEA kwa kutuongezea teknolojia ya kufahamu kwamba nyimbo yangu mimi inaenda vipi, nyimbo yangu sasa hivi inashuka, nyimbo yangu iko hapa, iko kwenye nafasi hii. Kwa sababu inanipa pia mimi kama msanii, inanipa ku plan target yangu hata ya utoaji wangu wa kazi. Kwa sababu mimi ninavyoangalia chart ya CMEA, kwa sababu najua kabisa nyimbo yangu bado ipo juu, nyimbo yangu bado inafanya vizuri, kwa sina haja ya kuachia wimbo mwingine sasa hivi. Nitajua nyimbo yangu sasa hivi imeshuka, kwa na haja ya kuachia nyimbo nyingine. Kwa msanii ambao uko CMEA, ukiacha kufanya vizuri au ukishuka kimuziki, wewe mwenyewe umetaka. Kwa sababu inakupa kabisa njia ya wewe
kuweza kufanya tathmini ya
ya kuendelea kukava nafasi yako na kuendelea kufanya nyimbo zako kuwepo humo. Ni kitu kwanza ambacho nawapongeza sana CMEA.
sasa.
Na ndo maana mimi tangu nimeingia CMEA sijawahi kushuka, kwa sababu najua kabisa hapa nyimbo yangu hii sasa hivi nguvu imeishia, nahitaji kuleta kazi nyingine.
Yeah.
Hapa nyimbo yangu bado ipo moto, sihitaji kuleta kazi nyingine.
Yeah.
Kwa
Baraka, kingine ambacho katika kumalizia, unahisi CMEA kitu gani labda waongeze, waboreshe sehemu gani ili wapende zaidi, au wewe unaweza kuona wakiongeza kitu fulani itapendeza zaidi?
yeah, itapendeza.
Kitu gani unaweza ukashauri labda?
Okay. Kwanza kabisa kitu ambacho mimi ningependa na waga natamani siku zote, ujue CMEA inatoa ripoti zake sana kwenye social network, kwenye Instagram sana, lakini pia wachache sana. Ujue Instagram wapo watu wa aina fulani, kwenye ma social network wapo watu wa aina fulani. Kuna watu pia, kuna wazazi wetu, kuna watu wazima ambao wanakaa wanataka kujua nani sasa hivi anafanya poa zaidi nani.
Wanataka wajue.
Mimi ningependa sana kitu ambacho waboreshe, wangekuwa kama hata na kipindi kwa kila radio bana, siku fulani, labda kwa mfano Jumatatu tuna labda mwisho wa wiki, labda Ijumaa tunatoa chart ya wiki hii kila radio bana, hata dakika 20
Baraka bwana, mi napenda kukushukuru sana kwa kutembelea leo na kuweza kututajia top 20 za CMEA za wiki hii. Napenda sana kushukuru na napenda pia kukutakia kila laheri kwenye project zako ambazo umetuelezea zijazo. Kwa hiyo tunategemea tutakutana tena kwenye top 20 zijazo, au sio?
kwenye CMEA. Bless, nashukuru pia kwa interview.
Hamna noma. Pia napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa CMEA, COSOTA kwa kuweza kufanikisha zoezi hili pia. Mimi naitwa J to the Mo, More Techniques More Flavor. Nilikuwa host wako kwenye top 20 za CMEA za wiki hii nikiwa na Barakah Da Prince kama mgeni wetu wa wiki hii. Ukitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii, Jaymoe Famous, akaunti hiyo hiyo utanipata kwenye Twitter, akaunti hiyo hiyo Jaymoe Famous utanipata kwenye Instagram pia. Kwenye Facebook Jaymoe Mchopanga. Kwa hiyo ukitafuta Mchopanga utapata Jaymoe, sababu Jaymoe amekuwa wengi labda. Asanteni sana, mpaka time zingine tena, kila laheri.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipande chetu cha pili cha CMEA Top 20 Chart. Kwenye hiki kipande nitaelezea kidogo kuhusu jinsi CMEA inavyofanya kazi kwa kushirikiana na COSOTA. Kwanza kabisa nitaanza na sababu ya CMEA. Kazi yetu hususa CMEA ni kusimamia audio na video za wasanii wa ndani na nje ya nchi kama zinavyopigwa kwenye media za Tanzania. Ukiangalia chati zetu kama nilivyosema hapo awali, tunaangalia wiki baada ya wiki kwamba media zote Tanzania zimekuwa zikicheza nyimbo gani au video gani. Kwa hiyo kwa wewe msanii inakusaidia kujua kazi yako inafanya vizuri kiasi gani kwenye chati. Inakusaidia pia kuangalia kwamba je, ni muda wa kutoa kazi nyingine, na hapo baadaye itakuja kusaidia jinsi ya kupiga yale mahesabu. Unajua pale kwenye mahesabu wage inakuwaga utata, lakini hivi itasaidia kupiga yale mahesabu ya kwamba wewe unadai media house fulani kiasi gani. Sasa basi, ndugu mtazamaji, nikushukuru kwa kukaa na sisi katika kipindi hichi na kuangalia Top 20 ya CMEA. Kama ulikuwa una pendekezo au ulikuwa una swali au ungependa tu kuwasiliana na sisi kutupa big up, unaweza ukatutafuta kwenye social media zetu. Kwa Facebook ni Copyright Management EA, kwa Instagram ni CMEA Tanzania, na kwa Twitter unaweza ukatutafuta kwenye copyright_EA. Asanteni.
We're the wine stained and for trouble. Cold to the touch, but she's warm as a devil. Gave her my heart, but she wanted my soul.